Yes, bana, masaa machache yamesalia kabla ya dirisha dogo la usajili hapa nyumbani Tanzania kufungwa rasmi. Vilabu viko spidi kweli kweli, vilabu vipo kasi, viko resi kuhakikisha kwamba vinakamilisha sajili kabla ya muda kumalizika, kabla ya dirisha kufungwa rasmi. Sasa kupitia posti iliyopita alikujuza taarifa ya Jesus Moloko ambaye rasmi ameachana na klabu ya Yanga na Yanga wamethibitisha kuhusiana na taarifa hiyo. Lakini klabu ya Simba siku ya hivi leo nao pia wametangaza ongezeko la mchezaji wa kimataifa kutoka Gambia, ni mshambuliaji. Mashabiki wengi wa Simba wanaamini kwamba moja kati ya kitu ambacho kiliwanyima nafasi ya kuwa mabingwa wa Kombe la Mapinduzi ni kukosekana kwa mshambuliaji mwenye uchu katika eneo lao la ushambuliaji. Hawana imani sana na Moses Phiri, hawana imani pia na Jean Baleke katika eneo la ushambuliaji, hata John Raphael Bocco Adebayo, imani na mashabiki wa Simba imekuwa ni changamoto kubwa sana. Sasa klabu ya Simba rasmi siku ya hivi leo klabu hiyo imethibitisha kukamilisha pia usajili wa mshambuliaji raia wa Gambia anaitwa Pa Omar Jobe, ana miaka 25, na kwa mujibu wa ripoti ambayo nimeipata ni kwamba nyota huyu amesaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu ya mnyama Simba Lunyas, mkataba wa miaka 2. Na klabu ya mwisho ya Job kuitumikia ilikuwa ni klabu ya Zhenis ya Kazakhstan, ndio ambayo ameichezea kwa mara ya mwisho, na anakuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji la klabu ya Simba kama ambavyo nimekujuza, na hii inatoa taswira nyingine pia katika kipindi hiki cha usajili, kwa maana kwamba Simba italazimika baadhi ya wachezaji waondoke ndani ya kikosi cha Simba ili kuweza kuongeza mshambuliaji mpya. Mshambuliaji mpya ameshakuja Pa Omar Jobe. Kwa hiyo kati ya washambuliaji wale wa kigeni Jean Baleke na Moses Phiri, kuna possibility pia mmoja kati yao akapisha na mwisho siku mshambuliaji mpya akapata nafasi ya kuingia kwenye kikosi. Swali linabaki kwamba ni nani ambaye tutategemea pengine kumuona akiondoka ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Unatamani kuona Jean Baleke akiondoka Simba ama pengine Moses Phiri akiondoka ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas? Comment yako ni muhimu sana chini hapo, weka comment ili tuweze kwenda sawia, ili tuweze kwenda safi kabisa. Ukiingia kwenye peji rasmi ya klabu ya Simba ya Instagram, utangambua kwamba tayari wameshaiweka taarifa hiyo ya usajili mpya, na taarifa imewekwa muda mchache tu kutoka hivi sasa, na comment za mashabiki wao wa Simba kupitia kwenye peji ya klabu yao pia wenyewe wameandika comment kadha kadhalika, na miongoni mwao anasema huyu anafunga hadi shule, akijiita Simba Sports Club Daily, yeye pia akicomment. Lakini pia Cox dawa yao anasema kwamba huyu jamaa anajua sana, amesikia Simba tumefungwa juzi na Mlandege, amelia sana airport. Yeye na CEO tumepata sana mchezaji shida kumnyamazisha, anasema hivyo, alipata shida sana kumnyamazisha. Lakini pia ndege_boy_ anasema Simba sasa hivi tuimbe tu rege, maana hakuna namna kabisa hapa. Omar hapa, Kibu hapa, Sari hapa, Inonga na Chama, tutamwambia aturudishie rasta zake, akasema hivyo, asante. Lakini pia Joyce anasema Simba kama Chelsea tu sasa hivi, karibu Job. Kaandika hivyo pia katika eneo lake la comment. Maana maoni ni mengi pia kwa mashabiki na maoni yako pia tunatamani kuyaona chini kwenye comment hapo ili tuweze kwenda sawa bin sawia. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlaya, asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.